Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Karibu sana askofu.
Bienvenue.
Nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasikia heshima sana kusimama mbele ya Prophet SS Rolinga. Nilikuja kufahamu huduma ya mtumishi Prophet Rolinga. Mimi ni mzoefu sana na nafuatilia sana Emmanuel TV. Emmanuel TV ni moja kati ya channel ambazo mimi ninaziangalia sana, mimi na familia yangu. Jina langu naitwa Bishop Gerald Nzwalla. Nimetokea Mwanza, nimeokoka na mpenda Yesu. Mungu amenijalia kuwa na mke mmoja, watoto watatu, Alan, Ashley na Adonai. Katika kufuatilia Emmanuel TV nilikuja nikakutana baada ya Prophet TB Joshua kutangulia kupumzika. Niliangalia hata ile TV yake alipokuwa akiagana na watu pale kwenye ile bustani, niliangalia yote mpaka alipoondoka. Baada ya mazishi, I happen kumwona Prophet SS Rolinga ametoka Nigeria anakuja kutua Nairobi. I was very intrigued. Nikasema, who is he? Alafu anasema ana ujumbe kwa taifa la Kenya direct kutoka Nigeria. Nikasema, this must be somebody good. Nikaanza kumfuatilia tangu ndege yake inashuka Jomo Kenyatta Airport. Anashuka kwenye ndege. Mimi na my family tunaangalia hivi. Huyu ambaye anakuja ametoka direct, hajaja kwao Tanzania, anakuja hapa na Kenya. What's up? Kuna nini? Aliposhuka ndipo kwa mara ya kwanza nikaiona sura yake. Baadaye akaeleza, nina ujumbe kwa ajili ya taifa la Kenya. Rais atakayekuwepo au atakayechaguliwa hatoki kwenye familia famous, anatoka kwenye familia ya kawaida. Hatoki kwenye kabila famous, anatoka kwenye kabila la kawaida. Wako mapaparazi waliuliza, tutajie ni nani, tutajie nani? Kasema hiyo inatosha. Hapo ndipo ilipokuwa mwanzo wa mimi kuanza kumfuatilia. Nimemfuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii. Mungu nilisema nikipata nafasi, Mungu akinipa neema ya kuja Dar es Salaam, I must come to this church. Of course niliwasiliana na ofisi kama kawaida, wakanipa taratibu za ibada za hapa. Namshukuru Mungu sana. Jana Jumapili nilikuwepo hapa. It was my first service. Mungu alisema na mimi openly. Niliomba tu niongee naye mawili matatu. Leo amenipa audience na kushukuru Prophet. Ninaamini kwamba kanisa la Omega Mungu analipeleka mbali sana. Sio tu kwamba kwa sababu nimesimama hapa mbele ninasema haya maneno, lakini na the kind of prophet mliye naye. Nizungumze kama Mtanzania. They are very rare prophets in this nation.
Amezungumza akasema azungumze habari kidogo ya yale ya kwangu niliyopita. Zaidi ya miaka 20 iliyopita, na nimekuwa nikimfahamu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Nimetoka kwenye familia ya kikuhani. Kwa hiyo baba yangu na wazazi wangu wote walikuwa wanamjua Yesu hata kabla sisi hatujazaliwa. Kwa hiyo kama wimbi na vuguvugu la Ukristo na Upentekoste Tanzania ninaujua back and forth. Na nilikuwa naongea naye nikamwambia hivi, hata mimi kuna wakati ulifika nikamwambia baba yangu kwamba hii dini yako imepoa, acha niende mahali fulani nikachaji halafu nitarudi. Baba ananiambia, nyinyi roho yenu ya kutangatanga hii, ili neno la kutangatanga halijaanza leo, mpaka mababu zetu kule walikuwa wanalielewa, wanalijua, ni kitu ambacho kilikuwepo kwao. Lakini wimbi la mitume na manabii lilipoingia nchini, ndio ulikuwa mwaka wangu wa kwanza nimerudi tu kutoka Canada, nikakutana na wimbi la mitume na manabii. Tangu wakati ule hilo wimbi limekuwa likija na kwenda kwa njia inayokuwa up to date mpaka ujue leo. Lakini niseme tu kwa heshima sana sana, tunaye rais wa mitume na manabii hapa, sitaki kumkosea adabu hata punje, lakini anayo kazi kubwa sana ya kuwaongoza hao watu, kwa sababu wako wengi sana, lakini wachache genuine. Mungu akupe hekima sana kuwaongoza, maana najua wazi unalo jukumu hilo. Lakini prophet, mimi naomba kusema asante kwa kunipa kusema haya machache kwenye madhabahu hii ya Omega Church of All Nations. Mungu akubariki sana.
Amen. Ongeza makofi kwa ajili ya askofu. Mungu akubariki sana. Amen. Thank you.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.